Maneno unayonena, maneno unayotamka yana nguvu sana, yanaishi, yana uwezo wa kutimia. So kuwa makini kwa kila neno unalonena. Labda mnaweza kuwa katika mazungumzo na marafiki zako, wewe katika hali ya utani ukashtukia umesema maneno ambayo yanaonyesha kwamba wewe ni mtu wa kushindwa. Endapo utatamka maneno ya namna hiyo, maneno hayo yatakufuata. Maneno hayo yataendelea kuishi katika maisha yako yote. Ukisema mimi siwezi, yenyewe yatakuwa yanaendelea kukufanya usiwezi. Ukisema mimi ni maskini, yatakufanya uendelee kuwa maskini. So hakikisha unajitamkia maneno ya ushindi. Hakikisha unajitamkia maneno yenye kupa nguvu na kukutia moyo. Kwa sababu tumeona watu wengi wakiwa wanasema labda kama mtu anafanya kazi fulani, akiwa katika mazungumzo na watu anasema mimi najaribu. Ukimwambia bana unafanya biashara, biashara inaendaje? Tunajaribu jaribu. Sasa unajaribu jaribu nini? Unaposema unajaribu kweli utakuwa unajaribu. Na siku zote anayejaribu muda mwingi huwa na matokeo mawili, kushindwa au kufanikiwa. Sasa wewe hutakiwi kusema najaribu, sema nafanya. Kama ni biashara sema nafanya biashara na imani itafanikiwa. Kuna mwingine unaweza kumwambia bane kazi inaendaje? Naizugazuga. Unazuga? Ukisema unazuga utazuga kweli. Maneno huwa na nguvu sana. Ndio maana hata mzazi anaweza kutamkia maneno yakaishi kwenye maisha yako yote. Mtu anaweza kutamkia maneno mabaya yakaishi kwenye maisha yako yote endapo hutachukua hatua za kuyapinga na kuyabadilisha hayo maneno. Unaweza kumfuata labda msichana kumtongoza akakukataa. Inatakiwa na wewe utafute njia ya kuyavunja nguvu hayo maneno. Usipovunja hayo maneno utakuta unapata roho ya kukataliwa. Kuwa makini sana na kila neno unalotamka. Jipa maneno ya ushindi, sema mimi ni mshindi, sema naweza, nafanya na naamini hiki ninachofanya kitakamilika, kitanipa matokeo sahihi. Asante sana mpendwa mtazamaji wa Badeda Channel.